Tarehe na mwezi kama huu miaka 14 iliyopita msanii Rihanna aliweza kuiachia super mega hit single iitwayo Umbrella, na hii ilikuwa ni joint combo alomshirikisha rapper Jay-Z mwaka 2007. Umbrella ilikuwa ni lead single kwenye albamu yake ya tatu iliyoweza kutoka mwaka 2007, albamu itwayo Good Girl Gone Bad, chini ya watayarishaji wawili wa muziki, wa kwanza akiwa ni Trick Stewart pamoja na Cookie Harry, huku mwandishi wa hii single akiwa ni Britney Spears, msanii kutokea pale pale nchini Marekani. Hii si mara ya kwanza kukuambia kuhusiana na stori za Rihanna kuachia hits kadhaa tu ambazo unakuta ni kali sana, zimefanya vizuri globally, lakini unakuta hajahusika yeye katika utengenezaji wa melody ama uandishi. Mapokezi ya hii single ilikuwa ni makubwa sana na haikuishia hapo, pia iliweza kufanya vizuri sokoni kwa kuwa na mauzo makubwa, na pia on Billboard Hot 100 iliweza kushika nafasi ya kwanza kwa wiki 10 na pia kukaa kwenye chati nafasi za juu kwa wiki 7 zingine. Kitu kikubwa ambacho ulikuwa ukifahamu kupitia hii single ya Umbrella kutokea kwa Rihanna ni kuwa kwa mara ya kwanza iliweza kumpatia tuzo ya Grammy kwenye career yake ya kimuziki. Hiyo ilikuwa ni mwaka 2008. Umbrella mwaka 2008 iliweza kumpatia tuzo ya Grammy kupitia kipengele cha Best Rap and Sound Collaboration, na huo ukawa ni mwanzo wa yeye kuweza kuzipata tuzo zingine. Mpaka sasa hivi kwenye career yake ya kimuziki ana jumla ya tuzo za Grammy 8. Tuzo ya pili ya Grammy kuipata ilikuwa ni mwaka 2009 kupitia single ya Jay-Z Run This Town kwenye vipengele viwili, Best Rap Sound Collaboration pamoja na Best Rap Song. Haikuishia hapo, pia mwaka 2010 kupitia kipengele cha Best Dance Recording kupitia single ya Only Girl kwenye tuzo za Grammy aliweza kuichukua hii tuzo. Mwaka 2011 kupitia kipengele cha Best Rap and Sound Collaboration toka kwenye single ya rapper Kanye West All the Lights ambayo aliweza kumshirikisha Rihanna, aliweza pia kushinda. Na pia mwaka 2012 kupitia kipengele cha Best Short Form Music Video kwenye single ya We Found Love, Rihanna aliweza kuibuka mshindi kwenye tuzo za Grammy. Haijaishia hapo, mwaka 2013 kupitia kipengele cha Best Urban Contemporary Album kupitia albamu yake ya Unapologetic aliweza kuibuka mshindi kwenye tuzo hizi za Grammy. Mara ya mwisho msanii Rihanna kuweza kuibuka mshindi kupitia tuzo za Grammy ilikuwa ni mwaka 2014 kupitia kipengele cha Best Rap and Sound Collaboration kupitia single iliweza kushirikishwa na rapper Eminem, single inaitwa The Monster. Hizi ndo zinajumuisha jumla ya tuzo 8 kubwa za Grammy kwenye career yake ya kimuziki msanii Rihanna. Mwaka 2016 aliweza kuiachia albamu yake ya mwisho ya Anti Till Date. Hajafanya makubwa yoyote, hajaachia muziki wowote, hajaachia albamu yoyote though. Mwaka 2020 ilisadikika kuwa ataachia albamu yake ya reggae, but till date mapicha picha, na mapema mwezi March ilitangazwa kuwa atakuja na wimbo, but tunaona mapicha picha tu, hamna lolote. Huyo ni Rihanna kupitia single ya Umbrella.